Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibana, tuko hapa na Aristote mzee wa vikao pamoja na Tanasha Donna Oketch,
Mzee wa kuwakira Aristote.
mzee wa kuwakera Aristote,
Kweli kazini. Aristote yeye asivi ni mtu ambaye kila mtu yote ambaye akiwa na pesa akimshtua, nataka leo tu ukanisifie, anatokea tu kwenye event yako. Anatokea, ataongea, kuongea, atakusifia, atakutangaza, atakupost kwenye page yake Instagram. Jina lako litakuwa limeenda kimataifa zaidi. Aristote huyo mzee wa vikao.
lakini sharti akute vinywaji vya kutosha.
Namuelewa sana. Vya kueleweka. Sio vya kutosha. Alafu akute si kuna zile pombe ndogo ndogo za 2000, 1000, pombe za kueleweka. Yaani mapombe, mamweti, mabrea, manini, manini. Yaani hizi akiwa anataja sasa kama yes, mahenes, anasema hapa kidogo tumekunywa kweli pombe. Lakini si akuta tu hizi za kawaida. Anaona uongo hapa, hamna kitu hapa. Poteza muda wangu.
Bwana Aristote anaomba radhi mashabiki wa Tanasha Donna Oketch ambao wanamuona kwamba kama jamaa fulani hivi msaliti, jamaa fulani hivi asiyeeleweka, jamaa fulani hivi ambaye hajielewi, anasariti sariti watu ovyo ovyo.
Okay. Sawa. Sawa.
Unaona zile kwamba mwanzo alikuwa anamsifia sana Tanasha, lakini sasa hivi anaonekana kama anamsifia sana Zuchu.
Okay. Sawa.
Unaona bwana. Na hii hapa hivi ni baada tu ya juzi kuwa ameposti video tofauti tofauti za Zuchu na Diamond Platnumz katika matukio tofauti tofauti, au sio?
Sawa.
Sasa ameposti hapo bwana video ya zamani kweli akimsifia Tanasha Donna Oketch.
Okay.
Tuangalie hapo
Watu tuna enjoy. Napiga piga midomo Instagram, wenzio na enjoy kwenye mchuma wa mume. Enjoy Tanasha, enjoy. Aha. Toka chini mzee wa vikao.
kama ambavyo tumetoka kuangalia. Sasa unaona jamaa alivyokuwa anamsifia, watu wanaenjoy kwenye gari ya mume wake.
Tanasha do. Mnaongea ongea kwa Instagram lakini mtoto ana enjoy.
Anasema enjoy Tanasha.
Napiga piga midomo Instagram, wenzio na enjoy kwenye mchuma wa mume.
Unaona?
Okay.
Sasa Aristote akaja akasema niacheni, mimi naenda na upepo wa bosi wangu Diamond Platnumz, Diamond Platnumz, kwamba na yeye yupo,
Okay. Aliko Mondi kwa maana yake hawezi akaendelea kubaki kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu Mondi asivi hayuko. Na washaye kusema hivyo kitu kama vile, washaye kusema kwamba wao anatembea na upepo wa Mondi. Wa nani? Anatembea upepo wa Mondi ya. Akiona Mondi kampiga Zuchu chini, kapata mwingine, hata kama Zuchu alikuwa anapatana kiaje anahamia kwa yule mwingine mpya. Kwa ndio hivyo upepo unavyotembea, ni watu ambao ni mtu ambaye anabadilika badilika, sio kumwamini.
kwa sababu bosi awezi akaenda huku, we bado umeng'ang'ania Tanasha ni moto.
Alafu wenyewe ukabaki kule kule. Tanasha wanasema kwamba wewe umeshashindwa kazi, umeshashindwa kazi.
Utalipwa na nani? Utalipwa na nani?
Kwa wanawake wote kina Zuchu inakuwa mpo uwe makini hawa kina Aristote. Sio kuamini kwamba za ndani kabisa.
Kwa sababu yeye anaenda na upepo wa bosi.
Yeye anena upepo wa bosi. Bosi akikuacha usitegemee utakuwa na huyu mwamba tena. Kwa bosi ataenda na watu wake. Ndio kwa maana nakwambia Tanasha, samahani sana tunisamee, mimi natembea na upepo wa bosi.
Wa bosi. Huyu hapa anajiita Bosihi. Kuja sawa kwamba the only beautiful lady Diamond ever had, our own queen Tanasha Donna Oketch.
Okay? Ndio mwanamke pekee Diamond ashakuwa naye mrembo. Okay? Sawa sawa.
Sasa kwamba huyu anasema kwamba kati ya wote hakuna kama Zari the Boss Lady. Wasubiri wote wafike kwenye umri wa Zari the Boss Lady alionao kwa sasa, tutawaona kama mishipa ikiwa imewasimama.
Alianza kusema hivyo zamani akiwa miaka 39. Mfikie umri wa Zari kama hapa alionao sasa hivi. Tuone kama mtabaki hivi hivi. Asema na 40. Mnakuwa zidi mnawasogeza, Zari itafikia mpaka 45. Afikie umri wa Zari unao sasa hivi. Wenyewe wazidi kutusogea. Ukiwa na maisha, yani maisha yako ndio yatakuonyesha wewe utakuja kuwa mtu wa aina gani baadaye.
Of course.
Kwa hiyo ukiwa na maisha mazuri, mimi naamini kabisa utakuwa tu vizuri zaidi siku zote. Ushangaa tu kama Mange Kimambi asivyo alivyo hapa na miaka 42. Lakini ukimuona wewe unaweza kaingia hata first year chuo akasoma kabisa. Ulikuwa vile kadada kadogo haka kumbe kana mtoto na miaka 20. Anaenda 21 sasa hivi, mtu mzima.
Kwa hiyo bana, maisha yako ndo yanakuja kudetermine wewe utakuwa namna gani kule baadaye. Ndio maana watu wanakuambia tafuta hela ukiwa bado mdogo, ili baadaye ndo uje sasa ujue mimi ni wa kucheza draft au ni wa kucheza golf. Bado kuwa na maisha, kwa sababu golf ni watu ambao kidogo wako vizuri kimaisha. Kwa hiyo tafuta hela sasa hivi, hata kuzeeka kwako kutakuwa ni changamoto kidogo. Utazeeka lakini utazeeka katika kama sisi, kama watu ambao tuna pesa.
Hautazeeka vibaya vibaya.
Kama mtu huna pesa ni kuzeeka kwako unakaa jamaa kashachoka, yani cheki wewe alivyo, yani mzee ni mdogo sana huyu. Kuna watu ambao sisi tupo tuna umri wa aina moja, lakini maisha yanayoishi yuko hata kijijini wapi hivyo, ni ukuta ni mtendaji, ni kiongozi mkubwa kule wa wazee, baraza la wazee, na afu naye mwenyewe pia anakionekana ni mzee kabisa, lakini mnatuli wa mwaka gani wewe? Mimi na miaka bana, miaka tunaelekea 30, lakini ukiangalia kwenye baraza la wazee naye kama ni mzee. Kwa hiyo ogopa sana, maisha ndio yanasababisha uone.
Kwa sababu ushakamaliza shule na watu ukaja kukutana naye wangu umezeeka.
Mungu umeenda. Kawaida amepika. Ashabadilika na kuongea, ni kwa sababu crew yake ni wazee tu. Unajua sasa hivi mtu anaongea hivyo juu eti yale hapa mambo yashaanza kubadilika. Pilika nyingi, yani mtu majukumu, unaamka asubuhi. Huyo akianza kuongea hivyo juu huyu crew yake tu yani aina fulani. Lakini ukutana mtu anaongea tu kiswaga. Unajua mwanangu sasa harakati nyingi sana mjini, vijana wenzake huyu anaishi nao.
Sasa kwamba chenye Zari amewazidi wenzake ni masikio makubwa tu.
Na kuna kingine.
Sasa kwamba tusubiri tukiwaombea wapate pesa nao wafanye surgery hizo za Mama T expensive. Bora una pesa ubaki kuwa na miaka 30. Tusubiri tukiwaombea wapate pesa nao wafanye surgery hizo za Mama T expensive. Bora una pesa utabaki kuwa na miaka 30.
Bora una pesa utabaki na miaka, ukiwa na pesa maana yake utabaki na miaka yako.
Manake huyu hapa anasemaje? Kwamba tusubiri.
Na wao pia
Tusubiri huku tukiwaombea na wao wapate pesa wafanye hizo surgery alizofanya Mama T.
kiwaombea maza
Tuone kama hata kama atafikisha miaka 50 bado ataonekana.
Na miaka 30.
Mwingine akaja akasema kwamba tuacheni utani pamoja na mashepu zao yote, huyu mdada hapana, kwa kweli ni bonge la pisi.
Kazuri.
Kwa sababu kwamba wewe ndo umejibu sahihi, Zari azeke kwa sababu anakunywa dawa na anafanya surgery kila siku. Anakunywa madawa.
Yaani watu wanashinda ile kila siku. Mbona sema hata mara kwa mara basi. Kila siku unajua ni kila siku mtu yuko hospitali, kila siku afanye kitu kazi. Sema tu hata mara kwa mara. Sisi Waswahili tunasema ni mara kwa mara, maana yake kwa mwezi anaweza kaenda mara 2, kwa mwaka kaenda mara 5. Tunasema ni mara kwa mara anaenda kucheki afya yake.
Sasa kwamba shua wanaosema Zari huyo mbibi ana surgery za mpaka kwa bibi. Anasema hela ndo inaongea kwake.
Ni Zari the Boss Lady. Okay.
Kwa sababu kwamba kama huyu na urembo wake wote kabwagwa, sijui Zuchu itakuwaje. Na anajiamini nini yule binti?
Okay. Wakati ukifika atajua ajui.
Kila mmoja aga na bahati yake. Kuna cha kusema eti wewe nani sijui alikuwa na mrembo akaachwa, sijui hakuna. Bwana weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.